Dunia sasa hivi tuliomo ni dunia ambayo inasumbuliwa na huo ugonjwa wa upofu wa kutokuona uwezekano. Kwa hiyo yote mengi ambayo watu wanayopenda kusikia ni kuhusu skendo. Yaani leo hapa nikisema okay, nataka niwape taarifa yaliyotokea leo. Kuna watu 15 wamefukuzwa na rais, wametumbuliwa. Nani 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 nani. Kuna watu 30 wamekufa kwa ajali. Mama jamani, hivi wapi huko watu? Wapi huko? Wapi huko? Kuna watu watatu walikuwa wanapigana, wewe hapa nje, saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Hello, inasaidia nini kwenye maisha yako? Haya sasa walikuwa wanapigana. So what? Sawa, kuna watu kadhaa wamekufa. Wataka kuwarudisha. Yaani tuliopo sisi hapa. Mwenye hati miliki na sisi ni mtu huyu tu. Na hata sasa hivi tu hapo unaweza ukashangaa tu nikadondoka, mkadondoka na nini tukaishi hapo hapo. Halafu wajinga wengine wakatoka tena kuja kusikitika humu ndani. Hey, jamani wamekufa, jamani. Na mtu akapoteza muda. Tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Maana yake nini? Unaposhukuru kwenye kila jambo unajiondolea muda mwingi wa kuanza kuanzia kuhusu yaliyopita. Lakini pili, unamruhusu Mungu kuendelea kutenda mengine yaliyoko mbele. Ukiweza kuyapanga yale malengo yako ambayo unayotaka kuyatimiza mwaka huu, jitengenezee kitu kimoja ambacho kinaitwa personal development. You guys, unatakiwa ku unlock your brain. Ubongo wako umeshafungwa sehemu fulani. Sasa unatakiwa ku unlock. Ku unlock maana yake ni kufungua ule ubongo wako. Kwa sababu Zuchu, si Diamond, si Harmonize, si nani, si Mbwana Samatta, si nani, si Simba, si Yanga, wamekamata sehemu kubwa ya ubongo wako. Wao ndio wanaomiliki funguo za kufuli la kwenye ubongo wako. Wewe hauna mamlaka tena. Sasa je, unawezaje kuanza kurudi kwenda kumiliki upya ubongo wako? Nilikuwa nategemea ningeweza kuuliza swali kama hilo. Lakini naona kama watu wamelala. Am I speaking to someone here? Sisikii sauti. Am I speaking to somebody here? Am I speaking to somebody here? Where? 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 Wonderful. Sasa unawezaje kuweza kuunlock ubongo wako? Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Pabaya kabisa panapotokea, unakuta wewe ubongo wako umefungwa na Yanga, dada yako mkubwa ubongo umefungwa na Simba, yule mwingine ubongo umefungwa na Mbao, mwingine ubongo umefungwa na Zuchu, mwingine ubongo umefungwa na Rayvanny, mwingine ubongo unamilikiwa na Alikiba, mwingine ubongo unamilikiwa na mtu fulani, mwingine ubongo unamilikiwa. Sasa mkikutana kila mtu bana naye kama fanya yeye bana aje bana. Hata kama ukubwa usiwe wa kupelekeshana, usiwe wa kupelekeshana ukubwa. Kwa nini? Kwa sababu kila anayekuja mazungumzo yenu yanakuwa ni ajabu sana. Kuelewana ni ndani ya muda mfupi, baadaye kidogo hamkai vizuri. Kwa nini? Wewe unapenda Diamond, huyu anapenda Zuchu, huyu anapenda sio Rayvanny, huyu sio anapenda Harmonize, huyu sio anapenda Alikiba, huyu sio anapenda Simba, huyu anapenda Yanga, huyu anapenda Manchester, huyu anapenda Simba. Kwa hakuna mtu hata mmoja anayemiliki ubongo wake. Hata maana kuna wazee sasa hivi hapo, kuna ndoa nyingi ambazo zinaendelea kufa, bahati mbaya zaidi ndio za Wakristo. Baba anaondoka saa 8 anasema sisi leo tunacheza na Barcelona. Yaani anaenda kuangalia mpira, alafu anamdanganya mke wake. Yaani uongo wa peupe kabisa yani. Yeye anacheza na wapi? Na Barcelona. Tangu mke wake aweze kuolewa hajawahi kumuona hata anapiga donadona zile za hivi. Yaani ila leo ndio imetokea anacheza na Barcelona sasa. Alafu kwa sababu pengine labda yule mwanamke ni mtu ambaye anayemwamini Mungu, anaamini labda mume wangu labda kuna muujiza umetokea pale. Anaenda kucheza na Barcelona. Na akirudi na mwanamke naye anadanganywa hapo hapo tu. Tumewapiga tatu. Wapi? Tumewapiga Liverpool, tumewapiga tatu. Sisi ni hatari. Wajua alipoingia fulani, hasemi alipoingia yeye. Sasa ubongo umeshaliwa. 90% ya ule ubongo Barcelona, Barcelona. Ukija ukiongea vibaya Barcelona, ndoa inakufa. Maana make si wengine hayana hata akili. Si ni mwanamke hata kama yuko hivi, wewe unaweza kujilinganisha na Messi. Wewe unaweza kujilinganisha na Messi. Sikarara na Messi sasa. Nenda kwa Messi basi tuone. Ukapikiwe na Messi, kafuliwe nguo na Messi, huko Barcelona, wewe si wa Barcelona, nenda Barcelona sasa. Leo Muda sio mrefu kutoka sasa, utakapotoka hapa, nataka ukaichukue simu yako iinyue juu hivi. Alafu kuna namba za watu fulani nataka ukazitoe kabisa kwenye hiyo simu yako, toa kabisa. Kama unaona ipo siku utawahitaji, kaandike zile namba zao kwenye daftari. Anza upya, anza na wale majina ya watu ambao wasiopungua 10 na wasiozidi 12 ambao uko nao hapa. Weka wazazi wako na baadhi tu ya ndugu zako, baadhi tu, kwa sababu sisi binadamu wote ni ndugu. Kuna wengine ni ndugu, ni ndugu, ndugu kweli, ndugu ile ya ukuta. Unajua kuna nani anajua maana ya nani anajua ndugu ni nini? Huyu hapa anajua. Unajua ndugu kwenye kabila jingine ni ukuta. Sasa ukuta wa kukuzuia wewe kwenda kule mbele. Wewe biashara wewe, wewe biashara wewe. Mama yako naye alijaribu hapa kimgawa, alifika wapi? Hakukwambia. Hiyo hela si mngenunua nguo za Krismasi. Hiyo hela si mngenunua sijui nini na nini. Hiyo hela si bora hata mngenipa hata mimi. Alafu huyo naye ni ndugu. Siku hizi nakwambia kanisani kwao kule eti mpaka wanakesha. Wewe tulia, ataona. Si fulani naye alianza hivyo hivyo. Yaani kile unachokifanya anakufananisha na mabaya, na waliofanya vibaya wakashindwa wakapata mabaya. Yaani wewe ni kukuwazia mabaya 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 mabaya. Futa hiyo namba, futa. Utengeneze positive reflection. Lakini kingine, ukiwa umeviandika vile vitu 25, naomba sana uwe unasikiliza hizo videos ambazo ziko YouTube, especially hiyo video moja ya kwanza inasema jinsi ya kuwa mtu wa juu zaidi na jinsi ya kuwa mjasiriamali au mfanyabiashara kila siku. Kingine, nitatoa ofa kwa watu baadhi wachache hapa, lakini wale wengine kama watahitaji kuipata hiyo ofa tutajaribu kuwasiliana. Kwa wale ambao walikuwa naongelea kuhusu kuandika yale malengo matano, mimi kwa kila mwanzo wa mwaka, na nitakuomba na wewe pia hapa kama tutakubaliana, kila baada ya mwanzo wa mwaka, baada ya kumaliza tu hii sherehe ya mwaka mpya, mimi waga nafunga siku 5, sili na kunywa tu. Yaani sili siku ya kwanza inapita, sili chochote, hamna karanga, hamna si ubuyu, hamna nini, hamna biskuti, hamna kitu chochote, hamna ugali, hamna wali, sili. Siku ya pili hivyo, ya tatu, ya nne, ya tano nakata, alafu nakuja na kunywa uji, naifungua siku. Kwa sababu gani ndugu zangu nawaambia hivyo? Nawaambia mambo kwa sababu niko nawapenda. Kuna muda mwingine unapotaka kuianza safari ya mafanikio yako, ndio muda ambao maadui wengi huwa wanaanza kuonekana. Sasa hivi hapa hakuna mtu anayekuongea vibaya kwa sababu hauna kitu. Kuna siku moja mimi nimesimamishwa na mtu, nimepigiwa simu na mtu, nikamwambia halo, naongea na Paul Magola, nikamwambia ndio, nasikia wago unalinga sana. Nikamwambia nani alisema? Ah, watu tu wanasema, akina nani? Ah, unajua watu wengi tu wanasema sema sana wewe unalinga sana. Wapi wasema wapi? Lini? Kwa nini? Akakata simu. Ni kwa nini? Na kuna watu wataanza kusema hayo mambo, wasikubadilishe. Wewe weka jitihada. Haya ndio naweza kuyafanya mwaka huu, na mimi niko kwenye mtu wa aina hii, na mimi nimeshaachana hayo mamovie, ma series, si manini manini ma series. Yaani achana na hayo, kwa sababu huo ni ubunifu wa watu wengine wa kutafutia pesa kwako. Sasa wewe utakuwa ni wa kunyonywa tu, kunyonywa tu, kunyonywa tu. Kale Mungu anapokubariki unanyonywa, unanyonywa. Yaani na unakubali.